Kazi ngumu, ndio. Kazi haikuwa nyepesi, ilikuwa zaidi ya vita ya kawaida, haikuwa kazi nyepesi. Leo tumshukuru Mwenyezi Mungu, we made it and inshallah tutafanya vizuri zaidi katika mechi zilizobaki. Sasa tunakwenda kuitafuta unbeaten, sasa tunakwenda kutafuta FA. Ndio majukumu wachezaji na benchi la ufundi ambao wamebakiza kwa wananchi. Lakini niwaambie kitu, leo sitasema sana. Ukiwa na furaha sana au ukiudhiwa sana, tumeelekezwa na kufundishwa usiseme siku hiyo au wakati huo, unaweza ukaharibu. Kwa hiyo mnipe nafasi kesho saa 5 asubuhi GSM pale headquarter tukutane, nitazungumza na media kwa kirefu sana, nina mengi ya kusema, lakini sio leo.
Kwa uchache zungumzia namna ambavyo umeandika historia kuchukua ubingwa na vilabu vyote viwili.
Haya ni Mwenyezi Mungu. Mimi sikuwahi kufikiria. Inawezekana kweli nina juhudi zangu kama binadamu na nina maarifa yangu, lakini kubwa ni bahati, lakini Mwenyezi Mungu alipanga. Mwenyezi Mungu hupanga, na Mwenyezi Mungu hii aliipanga kusudi kuniondoa na udhalilishaji uliokuwa umepangwa. Mungu ni fundi sana. Mtegemeeni sana Mungu katika kila jambo. Hayupo mwanadamu mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Hayupo mwanadamu yoyote, uwe na pesa, uwe na madaraka, uwe na chochote. Mwenyezi Mungu ndo hupanga nini kiwe na nini kitakuwa, kitaka yeye hazuiliki. Lakini leo mniache nisiseme sana.
Kwanza natoa shukrani sana kwa timu nzima, viongozi, benchi la ufundi, si wachezaji. Haikuwa rahisi kuchukua ubingwa sababu Yanga alifanya miaka 4 hajachukua ubingwa, na leo tumechukua, ni furaha kubwa kwa wanayanga.
Sasa hivi unaongoza ukiwa na magoli 16. Vipi, mmebakisha mechi takriban 3, unatamani kuendelea kufunga ili kumaliza ukiwa mfungaji bora?
Ya, natamania kuendelea sababu nimebaki na mechi 3, nitaendelea kupambana nimalize vizuri vile nilianza tena vizuri.
Walikuwa wanautamani kwa muda mrefu, misimu minne, unajisikiaje kwenye hilo?
Comment vous vous sentez après avoir été proclamé champion? Parce que le supporter de Yanga attendait ça pendant 4 ans. C'est le huitième titre du Yanga, mais ça fait longtemps, à peu près 4 ans que Yanga n'a pas gagné le titre. Comment vous vous sentez à propos de ça?
First, alhamdulillah, I'm very, very happy. Je suis très, très content parce que c'était pas facile et je suis très fier, vraiment très, très fier de pouvoir offrir ce trophée aux fans de Yanga. Après la patience plusieurs années, je suis très respectueux envers eux et je les remercie pour leur support et j'offre ces trophées vraiment pour eux. Et ça me fait un honneur à moi de pouvoir rendre heureux le fan de Yanga après 5 ans d'absence de trophée.
Anashukuru, anafurahi sana na kuwashukuru mashabiki wa Yanga, na ili kombe anaidedicate kwa mashabiki wa Yanga sababu ni mashabiki ambao they are very fantastic, walimsupport kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wanajua kama walikuwa wanasubiri kwa hamu kabisa siku ya leo na kombe kama na hili. So kwa kweli ana furaha kubwa na anawapenda sana mashabiki wa Yanga, na ili kombe anawatolea mashabiki wa Yanga kama zawadi yao.
Kipindi cha kwanza tuliona Yanga hailikuwa haina muonekano kwamba itapata kushinda, lakini tumeona comeback ambao umefanya.
Ambayo hatimaye leo tumehitimisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kutangaza ubingwa katika role ya ligi bila kupoteza mchezo. Tuna michezo mitatu zaidi ya kucheza kuweka historia ya kushinda pengine taji bila kufungwa kwa klabu yetu. Kwa hiyo hapa leo tunafurahi na furaha hii itaendelea. Tutakuwa na Polisi Tanzania ambao watakuja kutupigia saluti na makofi. Tutakwenda Mbeya ambapo tumekuwa confirmed kwamba tutapewa taji letu. Tutarudi tarehe 29, tarehe 26 hapa kutingisha mji wa Dar es Salaam. Alafu tutakwenda Arusha kwa ajili ya kucheza na Mtibwa Sugar na baadaye tutawasubiri hawa Coastal Union kwa ajili ya finali. Hapa leo Coastal Union tumemwambia kwamba tukitaka jambo letu huwa hatuna masiara. Na Arusha pia tunamwambia hizi ni salamu. Kule Arusha tunakwenda kufanya kweli sasa kile tunachokihitaji.
Leo mnachukua ubingwa, lakini pia Mayele anasogea juu pale kwenye eneo la kuwania kiatu.
Sisi swala la Mayele haliko sana kwenye akili yetu, lakini tunaamini Mayele ataendelea kufunga. Kwa hiyo wale wanaomshangilia mtu mwingine waendelee tu kumshangilia kwa sababu wamekosa kote, wameamua washangilia watu wengine. Tunajua jana walishangilia sana, lakini leo wamenyamaza kwa sababu tumesawazisha na amesogea juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba mwaka huu tunataka kuchukua kila kitu kitakachohusisha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mayele bado ana hat-trick yake moja kwa sababu kuna mtu amefunga hat-trick.